Na kama alivyotaja Josephine ni kuwa hii ni jamii kando na jamii ya watu ambao wanasikia na watu ambao wanazungumza. Hivyo basi jamii ya watu wasiosikia wanaotumia ile lugha ya ishara, anasema kwamba ni jamii kivyake. Merisha, anaja kwako sasa, hebu tufahamishe ni kwa nini pengine uliamua kuingia katika jamii ya watu ambao wanatumia lugha ya ishara, msukumo ulikuwa nini?
Asante sana Nick.
Karibu sana.
Mimi wakati nilikuwa nimemaliza form 4 mwenyewe mimi nilikuwa na step mother alikuwa deaf. Sasa after form 4 nikaenda kuishi na yeye Nakuru. Sasa wakati rafiki zake walikuwa wanakuja kumtembelea, hapo ndio niliona sign language. Nikasema hii, nikaona ni tamu. Sign language ukiangalia wakati watu wanatupa mkono ni tamu, unataka wewe pia ujaribu. Hapo ndio nilijulia lugha ya ishara Nakuru kule.
Naam.
Sasa wakati huo sikusoma, Ikakaa miaka mingi nikakuja hapa Nairobi. Then nikaambia rafiki yangu mwingine tu, yeye mwenyewe ni hearing but nikamwambia Agnes, one day kabisa kabisa mimi nataka kujifundisha sign language but sijui niende wapi. Akaniambia wewe hujui, wewe enda pale ACK Church, pale All Saints ACK Church, pale kuna classes. Nikamuuliza wewe ulijua aje na wewe sign language haujui? Akaniambia mimi ni church member hapo. Then akanipeleka nikaenda nikajoin shule ya sign language hapo ACK Church. Church. Tulikuwa tunaenda Saturday Saturday. Hatukuwa tuna classes za weekday, but only Saturday. Sasa nikasoma muda mrefu, nikakuta hapo ndio nilikutana na mwalimu ule alinifundisha anaitwa Miriam. Huyu Miriam wakati huo alikuwa mkalimani already, but yeye ndiye alinifundisha kuinterpret.
Naam.
Yeah.
Na kuna kisa kimoja umeniambia ni takriban miaka miwili ambayo imepita, kulitokea kisa kwamba kwa nyumba ulifungiwa ndani ya choo kama sijakosea. Nini kilitukia na hili linaashiria nini katika watu ambao wanatumia lugha ya ishara? Je, kuna sheria ambazo zinafuatwa wakati uko kwenye nyumba moja na mtu ambaye anatumia lugha ya ishara kwamba ukifanya hiki lazima useme, ukifanya kile lazima useme unaenda kufanya nini? Hebu tueleze tukio lilikuwa namna gani?
Yes, nakumbuka kabisa. Ni siku moja rafiki yangu pia ni bubu alikuja kunitembelea, anaitwa Aska. Sasa Aska akakuja tukalala vizuri, but makosa ilikuwa ni yangu. Manake mimi nilifundishwa wakati unaishi na mtu deaf kwa nyumba, lazima anytime lazima umwambie we unaenda wapi, unaenda kwa jikoni, unaenda kwa choo, unaenda wapi, lazima umwambie ndiye ajue. But sasa mimi sikumwambia Aska mimi naenda kwa choo. Kwanza Aska mwenyewe ndiye aliamka akaenda kwa choo, akaenda ka sitting room kuchukua simu yake ilikuwa inachachi usiku mzima.
Naam.
Sasa kurudi akaona ile mlango wa choo haukukuwa umefungwa kabisa. Akafikiria ni yeye ndiye alitoka na akaiwacha wazi. Sasa hapo ndiye alinifungia.
Merisha ndani.
Akaenda zake akalala. Mimi nikamaliza haja yangu nikajaribu kufunga ule mlango, but haikuwa inaweza kufungika. Sasa nikafikiria naye pale sikuwa na simu, tulikuwa tu wawili, nikibisha hasikii, hata yuko bedroom.
Ukibisha
Sasa nikafikiria, bahati mzuri ile shafi haikuwa imeingia ndani kabisa, nikaanza kusukuma ule mlango kidogo kidogo, ikachukua time na sukuma, sasa inawachana inawachana, ikawachana, mwisho ikafungua.
kusukuma mlango.
Nikasema haleluya. Nikatoka nikaenda nikamuuliza, wewe Aska, unajua umenifunga kwa choo? Akashtuka. Mimi nilifikia unalala hapa umejifunika, mimi hii naona hapa nafikiria ni wewe. Akacheka, tukacheka wote. But true, wakati unaishi na mtu deaf, lazima kuna vitu lazima ufanye na zingine ufanye. Lazima ufuate sheria. Like sasa hiyo ilikuwa makosa ni yangu.
Naam.
Ningemwambia Aska mimi nimeingia choo, hangenifungia.
Aha. Na pengine Josephine, kwa upande wako, jamii ya watu ambao wana tatizo la kusikia na ambao wanatumia lugha ishara, vile vile wale ambao wana tatizo la kuongea wanatumia lugha ya ishara, changamoto zimekuwa zipi?
Changamoto kubwa sana ni ya ku access services.
Naam.
Sasa Tuchukue kama mimi nimekuwa mgonjwa, nimeenda kwa hospitali. Daktari mwenyewe haelewi lugha ya ishara. Ni ngumu sana kupata hiyo service, huduma.
Naam.
Pia na police station huwa wanashika watu, wanashika deaf people sana. Wakishikwa, wao watu wanataka kujua ni kwa nini unanishika. Kuna cases where deaf wameshikwa, wamepelekwa court, lakini hakuna kitu wanaelewa. Hata wajui wamefanya nini. Nafikiria kama miaka 3 iliyopita kuna deaf alishikwa, akafungwa, akapelekwa kotini, akafungwa life imprisonment. But hakukuwa na sign language interpreter huyo wakati wote alikuwa anaenda kotini ama nini, hata angejitetea.
Aha. Naam.
Sasa tuko na wakalimani wachache huko kotini, but Kenya ni kubwa.
Mhm. Mm.
Hapa Nairobi ndio tuko na wakalimani kwa court, but court zingine hazina.
Naam.
Sasa kama tuseme nimeenda hospitali and hii nataka usiri kubwa sana.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi na daktari wawili, but sasa unaona lazima mimi nikuje na mkalimani. Sasa ile privacy haiko tena.
Mhm. Mm.
Sasa hata inakuwa ngumu, hata kama ulikuwa mgonjwa, sasa zingine inabidi usiseme ile ugonjwa kamili.
Mhm.
Na unaona interpreters wanajua mimi ni deaf.
Mm. Mhm.
Tuseme tumeenda na Meresha kwa daktari, inakuwa vigumu kwa sababu mimi najua Meresha kibinafsi, Meresha ananijua kibinafsi.
Mhm. Naam.
Sasa tukifika huko na yeye nitaibika kusema ile shida yangu.
Mhm. Aha.
Sasa nimefika tu hapo na ninanyamaza tu. Hata kitu kingine pengine niko hapo, niko kwa line, wanakuja wanaita Josephine, Josephine, mimi nimekaa tu kwa line sisikii, ninaitwa niingie kwa room nimuone daktari, lakini siwezi sikia.
Ah, aski. Mhm. Mhm.
Na hii jamii pia wako na negative attitude.
Mm.
Wanaona huyu ni bubu, wanafikiria hana akili, yeye ni mjinga na hakuna kitu anaweza fanya.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ni makosa kubwa sana. Ile sisi watu deaf tunahitaji ni education, masomo peke yake.
Mhm.
Tukienda shule akili zetu zitafunguka na tunaweza fanya kila kitu.
Mhm.
Unaona mimi ni bubu, lakini wazazi wangu walijaribu wakanipeleka shuleni nikapata masomo. Sasa hata mimi sio burden kwao, na naweza jitegemea pia na take care of my children.
Mhm. Mhm.
Watu saa zingine wanaita majina hayafai kama deaf and dumb.
Ah.
Ndio. Sasa dumb, hii dumb inamaanisha nini? Inamaanisha ni ujinga, mtu mjinga.
Mm.
Si umeniuliza maswali nikakujibu.
Ukajibu vizuri.
Mimi ni mpumbavu.
Ah, ah.
Wengine wanasema deaf and mute.
Hebu niulize kitu Josephine, manake kuna mashirika mengi sana ukienda, kwa mfano kama ukiingia Standard kwa mfano, unaingia pale kwenye mlango unapata kuna askari. Katika mashirika mengi tu mahali kwingi, hata kwenye benki ukienda kule unapata kwamba kuna askari. Unataka kufanya kitu fulani, unataka kuingia kwa mfano mahali ambapo unahitaji ruhusa ya kuingia, lakini unapata kwamba kuna wale askari hawaelewi lugha ya ishara. Je, inakuwa namna gani wakati kuna tukio kama hili?
Hii ni changamoto kubwa sana. Hata asubuhi nimefika hapa kwa hii gate yenu hapa Standard Group.
Usituchome.
Tukaambiwa tupange laini. Mimi ninajua kuna social distance.
Aha. Naam.
Wakati nilifika pale kwa soja, akaanza kuniongelesha na amevaa mask na hatumii lugha ya ishara.
Mhm. Mm.
Siwezi sikia.
Naam.
Angalau kama angetoa mask ninge lip read.
Mhm.
Nikamwambia basi nipatie karatasi tuwasiliane.
Naam.
Sasa akanipatia karatasi na kalamu.
But nikamwambia nipatie kalamu na karatasi, lakini ni kama alikuwa anaogopa, pengine alikuwa anafikiria sijui kuandika. Nikamwambia naenda newsroom. Nikamwonyesha messages zile Meresha amekuwa akinitumia kwa simu. Unaona sasa hata hao security hawako wanaelewa lugha ya ishara. Sasa kama sikuwa na hizo messages singekubaliwa kuingia.
Naam.
Nilikuja nina sign na security wakafikiria mimi ni mwizi ama nimepotea njia. Sasa
Naam. Aha, naelewa. Kwa hivyo nitauliza hili swali na pengine nikuulize wewe Meresha, manake umekuwa ukihusika sana kwenye masuala haya muda mrefu sana tumekuwa nawe hapa. Hebu nifahamishe mimi binafsi kama Nicholas, nikiamua sasa kwenda kusoma lugha ya ishara, unaona pengine kuna umuhimu wa Wakenya pengine kujihusisha katika masomo kama haya kwenye tunaita nini curriculum, kwenye mtaala, kuweka lugha ishara kuwepo, kwamba hizi jamii kama alivyotaja Josephine, jamii ya watu ambao wanatumia lugha ishara na sisi ambao tunazungumza tunasikia, kwamba sote sasa tuweze kuelewana kwamba ni sisi ambao tuna uwezo wa kusoma ile lugha na kuielewa na kuweza kuizungumza, maanake yule mwingine hawezi. Kama uwezo wa kusikia pengine umepotea, kuzungumza umepotea, ni mimi naweza kusoma ile lugha. Kuna umuhimu unaona pengine kujihusisha na haya masomo, Meresha?
swali hilo ningeomba umwelekezee Josephine hiyo swali.
Josephine, aha, pengine basi Josephine anaweza lijibu umuhimu wa sisi kusoma lugha ya ishara, kuelewana ama kuleta hizi jamii zote mbili pamoja.
Asante sana Mama Meresha kwa kunitupia hilo swali. Ni muhimu sana tufanye hivi ndio tu break hiyo communication barrier kati ya wale wanaosikia na wale hawasikii.
Naam.
Ni muhimu sana. Hakuna mtu anaweza kugrow bila mawasiliano. Unahitaji mawasiliano kugrow. Unaona sign language inanipatia information nikiwa huko nje. Pia watoto ni vizuri sana wajifundishe sign language. Hata wale wazazi wana watoto wasioweza kusikia ni vizuri wajifundishe hii lugha na waongee na watoto wao nyumbani. Sio ati wangoje mpaka huyu mtoto akue mkubwa aanze kwenda shule then wanaanza kujifundisha. Pana. Mara nyingi watu wanatu misunderstand, watu hawatuelewi. Wanasema deaf wako na hot temper sana. Lakini ni vile tu hatuelewani kwa lugha. Ndio maana saa zingine unaona hiyo hasira inaweza panda. Najaribu kukuongelesha na wewe pia haunisikii.
Na hiyo sira pia inatoka kwa mikono, eh? Kwa mfano kama umekasirika, bila shaka mimi nikikasirika pengine utaona kwa uso, kwa mazungumzo yangu. Kwa hivyo mtu ambaye anatumia lugha ya ishara naye kasirika pia anaonyeshana kwa mikono. Kwa hivyo ndo wakati pengine kama hatuelewani, ukitumia ile lugha ya ishara, basi mimi naona kama umekasirika, sababu sasa unakuwa vigorous katika kunielezea ambao unanielezea.
Sasa wewe na mimi tuko na emotions sawa. Ukikasirika inaonyesha. Hata mimi nikikasirika itaonyesha kwa uso yangu.
Aha. Naam.
Nikianza sasa kutumia lugha kwa kasi sana, hata sura yangu itaonyesha.
Aha.
Sasa deaf pia anajua hujui sign language. Sasa anasema mbona nijisumbue na sign na hata hizo vitu nafanya haelewi. Alafu sasa hapo ndio nitaamua nitembee niende, kwa sababu hata nikishinda hapo the whole day nikisign hakuna kitu hatutaelewana.
Naam. Nitarudi nimuulize swali kuhusiana na watu kama mimi ambao hawajasoma lugha ya ishara, wakati ambapo wanazungumza nayo, kuna baadhi ya ishara ambazo wanatumia pengine ambazo ni matusi, na ikiwa ni vile basi wale watu tunachukulia namna gani? Nitarudi kwako nikuulize hilo swali. Merisha, umekuwa kwenye televisheni kwa muda sasa ukifanya kazi ya utafsiri. Hebu nieleze inakuwa namna gani wakati ambapo watu ambao wanatumia lugha ya ishara kwenye runinga mara nyingi Hizi ishara kama kwa mfano kama leo mashinani, sitasema kwamba kila siku tuna ufasiri ama ufasiri wa lugha ishara, hatuko nawe kwenye leo mashinani. Je, changamoto ambazo wanapitia wale watu kule nje, najua ni swali ambalo anaweza kulijibu Josephine, lakini je, wewe katika tasnia yako hii hujakuwa pengine ile nia, msukumo pengine wa kutaka zaidi kuelimisha hawa watu kwa kupitia kwa lugha ishara?
Kusema ukweli, pale kwa runinga kuna programs mingi zinahitaji utafsiri.
Naam.
But saizi haijaanza. Nyingi zingine za health, education, zingine za shule, mingi. Kusema tu kweli, from morning mpaka jioni tunahitaji wana interpreter kwa TV.
Naam.
But sasa wana miss mara mingi. Only saa ya news ndio wanaona basi.
Aha.
Yeah.
Kwa hivyo nahisi kwamba vipindi vingine vile vile vinafaa kuwa na wafasiri wa lugha.
Yes.
Josephine, nirudi kwako na lile swali sasa ambalo nimeuliza. Kuna wakati ambapo mnazungumza na watu alafu huyu mtu pengine leo ile lugha ya ishara anatumia lugha kumbe inakuwa ni matusi, lakini ana nafasi kwamba unamuelewa kwamba pengine ajue lugha ama inakuwa namna gani?
Time they are talking themselves. Nilikuwa natarajia hilo swali.
Ehe.
Nilikuwa natarajia hilo swali. Saa zingine sana sana hawa ma reporters wanaongea ama ni politician. Sasa wanaanza kufanya vitu na mikono zao kama hii hapa. Wanaongea wakionyeshana hiyo ishara.
Hiyo Merisha alitufunza hiyo, akatuambia inamaanisha nini, alituambia hiyo.
Sasa asante. Nini ingine, wakati HIV AIDS ilikuja, watu walikuwa wanafanya campaign.
Naam.
Youth wana njia zao ile walikuwa wanafanya nao campaign. Sasa wakaamua hii ishara kukua shield. Sasa hiyo kwa deaf person akiona hiyo,
Not 34 has
sasa hii kwa deaf hii ndio ingekuwa inafaa, lakini sio hii.
Hii ya kuchill.
Chill. Hii ndio ingefaa, lakini sio hii.
Ah.
Sasa ikifanya hivyo wananiambia nifungue miguu zangu.
Oh. Kwa hivyo ni opposite. It is opposite of this.
Ni opposite of this.
Ah, okay.
Unaniambia nifungua miguu.
like language
Ni kawaida kwa lugha zingine pia. Like sasa unaweza pata award in Kijaluo ina maana tofauti sana ama iko na matusi kwa lugha ingine.
Yeah. Inakuwa ni matusi Kikamba. Ah.
But ni kawaida.
Ah. Aha. Hebu tuache hilo Josephine. Sasa tuangazie upande wa serikali. Je, unahisi ni nini serikali inafaa kufanyia watu wanaotumia lugha ya ishara? Je, unahisi pengine kuna changamoto ambazo serikali inafaa kuwa imeangazia, mapengo ambayo inafaa kuwa imeziba na jamii kwa jumla?
Kwa serikali wanafaa wa approve sign language policy. Na pia wakuwe na disability activities. Ama hii constitution yetu mpya, katiba yetu mpya, hii constitution ina recognize sign language kama lugha ya tatu ya nchi ya Kenya. Kuna Kizungu, kuna Kiswahili, alafu na kuna hii lugha ya ishara. Ni vyema kama wangeisukumilia vile wanasukuma Kizungu na Kiswahili. Pia sign language ipewe kipao mbele, ifundishwe kama vile tunafundisha hizi lugha zingine mbili.
Naam.
Walimu pale kwa college wanaweza kujifundisha lugha ya ishara, doctors pia, madaktari, na government ndio i lead kwa hii campaign ya kufundisha hii lugha ya ishara. Hao watoto wanasikia wale wako shule pia wanafaa kujifundisha lugha ya ishara wakiwa wachanga.
Sasa hiyo itarahisisha maisha kabisa.
Aha.
Tutakuwa na watu wa deaf community vizuri sana.
Naam.
Kuna watu wengine wasiosikia
No Kiswahili.
hawajui Kiswahili kabisa, kwa sababu kitambo haikuwa kwa curriculum yao, walikuwa wanafundishwa KSL, but saa hizi deaf wengi wamesoma Kiswahili.
Naam.
Hawajasoma curriculum haifundishi, but wanasukumwa lazima wafanye Kiswahili exams in high school.
Naam.
But kumbuka wakati walikuwa primary walikuwa wanasoma lugha ya ishara, hawakusoma Kiswahili. Wakifika high school sasa wanaambiwa wafanye Kiswahili na hawajui hata ni nini.
Naam.
Na rafiki yangu jana ameniambia
Very frustrated.
ako very frustrated sai. Amerudia exam ya Kiswahili mara mingi sana, but hajawahi pita.
Naam.
Because it's in
Hajawahi fundishwa Kiswahili, hakufundishwa Kiswahili wakati alikuwa shule ya primary.
Ah.
Sasa ameenda college, sasa wakamlazimisha afanye Kiswahili. Sasa ameshindwa kupita hiyo subject ya Kiswahili kabisa.
Aha. Naam. Kwa hivyo inakuwa ni changamoto sana wakati ambapo pengine lugha ni tofauti. Kama alikuwa hajasoma Kiswahili shule ya msingi, sasa hivi amekuwa anafunzwa lugha, inakuwa ni vigumu katika lugha ishara, na walimu ambao tena wanakuwa ni walimu ambao baadhi yao wafahamu lugha ishara. Aha. Hebu nikuulize swali lingine Josephine, na hili swala ni kuhusiana na COVID-19, virusi vya corona ambavyo viliripotiwa humu nchini kwanza mwezi Machi mwaka 2020, na kama jamii ya watu ambao wanatumia lugha ya ishara, hebu tuelezee changamoto zimekuwa zipi? Manake kama unafanya lip reading unaweza sema nasema, japo unisikii, lakini ukiangalia midomo yangu unaweza sema ninasema nini, na unakuja unatumia huduma nyingi tu ambapo unakutana na watu wanatumia maski. Hata ukiangalia jamaa zangu hapa ndani ya studio amevalia maski, kwa hivyo akikwambia songa, kwa mfano amevaa ile maski, hauwezi ukamuona. Changamoto zimekuwa ni zipi wakati huu tunapambana na virusi vya korona?
Swali nzuri sana. Hapo kuna shida kubwa sana, changamoto ni kubwa. Sasa kama nataka kulip read you, umevaa mask, ni ngumu sana nielewe unasema nini. Then tunajua ni kutukinga, but pia inakuwa ngumu. Tumekuwa tuki advocate tukilo government ikuje na transparent masks. Tunaweza ona na tulip read. Oh, organizations mingi kidogo wamekubali, wako nazo. Hii serikali inafaa itusaidie na hizo transparent masks na watupatie bila malipo.
Naam.
Hata kwenyu nyinyi, si ati for deaf peke yake, kwa kila mtu.
Kila mtu.
Sio tu maneno ya lip reading peke yake, tena kuna kile kitu inaitwa facial expression. So hata wakati unani lip read pia unaangalia na sura yangu inasema nini, hapo ndio tutaelewana. Ni kama nimekasirika ama ninakupatia command ama ni just ni maongeleo tu ya kirafiki.
Aha. Naam, Josephine na Meresha, kidogo tutakuwa narudi tuendelee na huu mjadala kwa kina zaidi na tuweze kuelewa mengi zaidi ambayo vile vile nakumba jamii hii ya watu wasiosikia na wasiozungumza, wanazungumza kupitia kwa lugha ya ishara. Na basi tuangazie swala la kazi, ajira humu nchini. Inakuwa namna gani kupata ajira, inakuwa namna gani kukubalika na jamii, na vile vile basi changamoto zaidi ambazo zinakumba sekta hii. Meresha atakuwa anatupa mengi zaidi kuhusiana na sekta yake ya ufasiri katika televisheni. Hebu sasa mtazamaji, nikupeleke kule katika kaunti ya Mombasa ambapo mwenyekiti wa chama cha KANU ambaye vilevile ni seneta wa kaunti ya Baringo Bwana Gideon Moi anakutana na baadhi ya viongozi wa chama cha KANU na wale kwa kimombo tunaita ni delegates kutoka kaunti hiyo. Naomba kwa sasa tuelekee kule na tuwapate moja kwa moja huku tukitarajia uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Je, chama cha KANU kina yapi mezani?